Sasa Tanzania inaripotiwa kuwa nchi oevu ya utakatishaji wa fedha haramu hadi kutishia kuwekwa chini ya uangalizi wa kikosi cha kazi cha kusimamia mwenendo wa udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu, yani Financial Action Task Force FATF. Na hata kasoro zilizoainishwa na kikosi hicho nacho uchambuzi wake au zimefanyiwa kazi asilimia 24. Nchi oevu ya utakatishaji wa fedha haramu haiwezi kukusanya kodi kikamilifu, kwani mapato mengi yatapotea kwa rushwa, biashara magendo, utoroshaji wa rasilimali na fedha nje ya nchi. Inashangaza kuwa hadi nchi inakuwa oevu kwa kiasi hiki, Wizara ya Fedha wapo, TRA wapo, BOT wapo, DPP yupo, TAKUKURU yupo, DCI yupo, FIU yupo na CAG yupo. Kwa takwimu za mwaka 2022 2023 ambazo nimetumia hapa kufanya uchambuzi, miamala fiche iliyoripotiwa ambayo ni asilimia 1.95 ya miamala yote 16,097. Hivyo thamani ya miamala fiche inaweza kukadiriwa kwamba ilikuwa na thamani ya trilioni 5.46. Na kwa wastani huo nchi inapoteza mapato takribani trilioni 5.46 kila mwaka katika utakatishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Kipengele namba 4, utoroshaji wa fedha kwenda nje ya nchi, illicit financial flow. Shirika la uchunguzi wa fedha za kimataifa Global Financial Integrity GFI limekuwa likiripoti kuwa utoroshaji wa fedha kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine umefikia wastani wa dola za Marekani bilioni 1.5 sawa na shilingi trilioni 3.3 kwa mwaka. Shirika hilo liliripoti katika kipindi cha nyuma, tuliona takwimu zake. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na tuhuma za utoroshaji mkubwa wa fedha kwenda nje ya nchi kwa baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali, wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu. Wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakitorosha fedha za umma, kumiliki majumba makubwa ya kifahari katika nchi za Afrika Kusini, Dubai, Marekani na maeneo mengine duniani. Kwa muda mrefu hali hii imeshindwa kudhibitiwa na kupelekea hasara na upotevu mkubwa wa rasilimali na mapato ya serikali. Aidha, umefikia wakati sasa wa kudhibiti mianya yote ya utoroshaji wa fedha nje ya nchi, kutengeneza sera na sheria nzuri zitakazoweza kurejeshwa fedha za kodi zilizotoroshwa nje ya nchi. Serikali ingie makubaliano na shirika la GFI ili kuwafichua watu wote walioficha fedha nje ya nchi. Hatuwezi kuwa tunaripotiwa kila mwaka zinafichwa zaidi ya trilioni 3.3, lakini watu walioficha fedha hizo wasitajwe wala tusiwaone kwenye orodha. GFI wanayo hii orodha. Kwa nini watu hawa hawaweki hadharani ili kuweza kuwafahamu? Ni ushauri wangu kwa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi iwasilishe shirika iwasiliane na shirika la uchunguzi wa kifedha kimataifa, yani Global Financial Integrity GFI, ili kupata orodha ya watu wote waliotorosha na kuficha fedha za umma nje ya nchi, ambapo kwa sasa utoroshaji umefikia kiasi cha shilingi trilioni 3.3 kwa mwaka. Biashara za magendo imekuwa ikiripotiwa uingizaji holela wa bidhaa kutoka nje ya nchi, utoroshaji wa rasilimali nje ya nchi na kusababisha biashara zisizo na usawa, kuua ajira na uwekezaji nchini, na hivyo kuikosesha serikali mapato. Kuingiza bidhaa zisizo na ubora ambazo hazijalipa kodi zinaua viwanda vya ndani na kushindwa kushindana. Utoroshaji wa madini, mazao ya kilimo na mifugo na uvuvi na misitu na wanyamapori unaikosesha mapato serikali kwa kiwango kikubwa. Pamoja na mambo mengine, biashara za magendo na utoroshaji wa rasilimali imekuwa ikifanyika katika mipaka ya kiforodha na bandari bubu ambazo tunazo zaidi ya 700 zilizoko katika ukanda wa bahari na ukanda wa maziwa. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kushirikiana kushinikiza mamlaka za udhibiti ziimarishwe kwa kupitia upya mifumo ya utawala, sheria na kuweka mikakati mipya ikiwemo kutumia vijana wa JKT waliohitimu mafunzo na walioko makambini ili kuimarisha udhibiti, kulinda.